Basi ndo kama hivyo nilivyokuambia. Wewe nikubalie mimi chumbi, kwa hiyo sina tatizo lolote. Mambo yote tutakuwa yameenda sawa. Mimi nitakuoa. Nitakuweka ndani kwangu kwanza, na nyumba yangu, na nyumba mbili, na magari mawili, na bodaboda tatu zinafanya kazi. Kwa hiyo maisha yatakuwa yameenda vizuri kabisa. Hakuna tatizo lolote. Sawa mpenzi wangu. Hamna shida. Mbona kama sikuelewi elewi vipi?
I don't want
Ah, mi nimekusikia.
Aha.
Ila sasa nani, mimi tayari nina mchumba.
Hayo mambo ya mchumba wewe achana nayo. Sasa hivi ushapata mchumba mpya. Sema umepata mume sasa hivi, sio mchumba tena. Maana mambo yangu sicheleweshe, nikitoa posa ndoa inapita. Unakuja kustarehe katika jumba la kifahari. Unafanya mambo yako taratibu.
Nisikie sasa, mimi tatizo yule pale mchumba wangu nampenda.
Uko kupenda hata mimi utanipenda pia. Tushaanza mahusiano, hata mimi utanipenda pia. Hakuna tatizo. Eh? Kwanza sisi wazee wa kizamani bado tungali tuna nguvu zetu, mambo yetu bado yako sawa sawa. Sio watoto sasa hivi wa vidonge. Utastarehe, utaenjoy kabisa vitendo lako. Eh? Bibie.
Ah, baba.
Eh?
Punguzaga uongo mzee. Huyu ni mkweo, huyu mpenzi wangu mimi. Mzee, mbona uchoki kutongoza tongoza vitoto vidogo? Wewe si umeshazeeka kabisa.
Wewe unatokea wapi?
Sorry, oh.
Ah, bwana mzee umezidi bwana.
Ha! Hii mitoto mingine. Unatokea wapi huko?
Sio nimetokea wapi? Wewe aise.
Kwa unatembea nyuma nyuma tu kunifuatilia fuatilia mimi eh? Shenzi wewe. Nacheka.
Wewe mzee.
Wewe mama. Ndo kama hivyo.
Sawa.